Ya ufundi haifanyi kazi yake. Sisi mashabiki wa Kagera Sugar tulifika hapa mapema, ilikuwa ni jana asubuhi. Mashabiki wa Kagera Sugar wanaingia uwanjani, wanafanya mambo yao. Watu wa Simba, kamati ya nje wapo makini sana.
Tunamwamini kocha. Haya ni mambo ya mpira, tunaamini kila kitu, wala hatulalamiki chochote. Tutaenda popote, tuko nao, tuko nao, hatuna shida, hatuna shida. Sisi ni Simba, hatulalamiki chochote. Kocha yuko sahihi, yuko sahihi kocha. Wachezaji tunamwamini, wote tunawaamini, hatuna wasiwasi nao, hatuna wasiwasi nao, hatuna wasiwasi.
Mwenendo wa timu ya Simba uko vizuri kwa sababu timu yetu imecheza mashindano mengi na chengine wachezaji hawajapata muda wa kupumzika. Ila timu yetu iko vizuri, ila kwa timu ambayo mnaikamia Simba inatakiwa kila mechi mnaokuja na timu yoyote, sio Simba, mfanye vizuri kuwakilisha mikoa yenu. Sio kwa mnatumia nguvu kwenye kucheza na Simba, lakini wanakuja kama kina Mbeya Kwanza wanashinda tu kirahisi. Kama Kagera unatumia nguvu kuifunga Simba, tumia nguvu kuifunga Mbeya Kwanza, ndio mpira unavyotakiwa, kwa sababu wananchi wote wa Bukoba hawa wanataka kila mwaka waione timu yao ikiwa nashiriki ligi kuu. Sasa sio natumia nguvu kwa ajili ya Simba, huo ndio mpira unakuwa uko hivyo.
Sisi hatuna wasiwasi kabisa. Huu mpira bado unaendelea. Haya ni matokeo ya mechi tatu, hatuna shida. Kwanza tunamwamini afanye kazi yake, hatuna wasiwasi naye, tunamkubali, tunakubali wote, tuko vizuri.
Simba aondoke.
Wewe ni mshabiki wa Kagera Sugar, unajisikiaje na ushindi? Yanga Sports Club. Wewe ni shabiki wa Yanga? Yanga. Mbona unashangilia ushindi wa Kagera?
Tuambie upinzani wako umeonaje Simba?
Simba nataka nikwambie wachezaji wazuri, timu nzuri, huwezi kudharau timu hiyo, timu ya Simba. But unajua kwa mpira kuna siku, hii siku ilikuwa ya kwetu. Siwezi kukwambia nti Simba timu mbaya, hapana, hapana, but hii siku ilikuwa siku yetu.
Kipindi cha kwanza Simba walikuwa na push sana kwenye lango lenu, lakini mbona half time mlivyorudi mkajaribu kuwa compose Simba wasiendelee kwa mashambulizi. Nini ambacho mwalimu aliwaambieni?
Mwalimu alituambia tulikuwa tunacheza kwa maelekezo ga mwalimu. Alituambia hivyo hivyo vyoliona vye tulikuwa vye tunafanya galikuwa maelezo ga mwalimu.
Hebu tuambieni mashabiki wa Kagera Sugar.
Nani?
Mashabiki wa Kagera Sugar.
Labda tathmini ikoje mwalimu?
Kwanza shukrani zangu Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana maanake imekuwa kazi ngumu, na tatu siwezi kuwasahau mashabiki maanake wamekuwa na sisi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. So kile nitasema ni vijana wamecheza kwa maelekezo na naona tumefaulu kutoka nayo, maanake Simba ni timu nzuri.
Na tumefanya ile kama tuwaogope na tuwaheshimu, na ndio imetokea hiyo na tukapata goli yetu.
Haujaonekana kuzuia wala umecheza kwa kufungua kwa vipindi vyote viwili. Hii ilikuwa nini mwalimu?
Kwanza kipindi cha kwanza Simba niliwaangalia nikaona wamejaza midfielders wote, katikati wamejaza mpaka striker wote walikuwa na midfield. So niliwaambia vijana wangu wafanye kazi ya kutafuta mpira, maanake watakuwa time yote kipindi chote itakuwa cha Simba. Na ndio nimesema kipindi cha kwanza tukienda 0-0 kama atatufunga, najua inshallah second half tutawafunga, na ndio hiyo kimetokea. Wameanza kutoa ma midfielders wao, na ndio mimi nikafanya nini? Nikawaambia midfielders wangu sasa waanze kucheza, na ndio tumefanikiwa kupata hilo goli.
Mwalimu, umeonaje Simba so far?
Simba timu nzuri, Simba timu nzuri, urongo mbaya, ni timu nzuri, ni timu kama utakuwa na plan then we mwenyewe utakuwa utajilaumu, lakini mimi nasema ni plan na strategy imewaka. Ni vijana wamefanya kazi kubwa mno.
Leo mwalimu Ngweko ameingia kwenye kikosi japokuwa hajacheza dakika 90. Kwa dakika ambazo amecheza, una comment gani kuhusiana na kikosi chake?
Wale nimekuwa namueleza kila mara, nimemwambia awe na ile patience, subira. Amekuwa na subira, amekuwa na subira. Mechi kubwa kama hii nimemwamini, maanake ni mchezaji mzuri, ukiangalia katika amecheza mpira nafikiri South America. So ni mtu ambapo tunamwangalia taratibu, tuanze kumpa hiyo muda. Hataki tumpe mtu muda alafu tumharibie, tunampa na kumjenga. Alikuwa yuko fit na sasa hivi amekuwa fit, na ndio nimemwambia, nimekuwa na patient na yeye, na yeye pia amekuwa patient na timu, na nafurahia kuingia kwake na tumepata ushindi.
Mwisho wa siku unawaambia nini wana Kagera?
Wana Kagera wazidi kusupport timu yao na tushikane, tuwe pamoja. Nafikiri timu nzuri.
Kwa ushindi huu hapa unaweza ukaashiria nini kwenye michezo mnayocheza Kaitaba ambao kwa mara kadhaa imekuwa migumu?
No, kila mechi ni fainali kwetu. Kile nitasema tu, kila mechi tunachukulia kama fainali ndio tuweze kusonga katika mechi inayokuja.
Asante kocha na hongera kwa mchezo.
Asante.
Pili, ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu, wamepambana kwa nguvu na hali na mali, wamepata pointi 3. Tulimwahidi kocha kwamba tumepoteza mechi na tunaenda ugenini. Sisi naamini ni wazuri sana ugenini kuliko nyumbani. Lakini kocha kila siku alikuwa anatubadilisha kwamba ile speed tunatoka nayo ugenini tuje tulete wapi? Tuende nyumbani. Na leo tulipopata draw ya biashara tukamfunga Dodoma, kile kitu tulichokuwa nacho ndio tumeketa leo. Na sasa Mwenyezi Mungu atujalia tumekiperform na tumeshinda.
Wewe ni kapteni, unafikiri ni morali ya namna gani ambayo ilikuwepo kwa vijana wenzako kwenye mchezo wa siku ya leo?
Morali ilikuwa kubwa sana, sio mchezo wa siku ya leo, toka mchezo wa biashara, kwa sababu tulikuwa chini na tunapambana, tuna struggle tuweze kutoka chini. Tumestruggle, tumepata point 3, tumeenda sehemu nzuri. Nadhani morali hiyo ikiendelea, tutaendelea kushinda. Naomba mashabiki support yetu leo, sio Simba Yanga wakija tu hapa. Tuna mechi na Coast hapa, wakitupa support. Na hizi mechi za Simba na Yanga ni mechi ambazo tutakuwa tuna uhakika, lakini mechi ya Coast ni mechi ambayo sote ni underdog naweza kusema. Na ni point muhimu kwa sababu Simba hawana point 12, wana point 3 kama Coast. Ila maana hizi morali tukiwa nayo na mechi ya Coast, nadhani tunaweza tukashinda, tukawa nafasi nzuri.
Kutokana na matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata nyumbani, mashabiki walikuwa tayari wamevunjika morali. Kwa ushindi huu unaweza ukawaambiaje kwa ajili ya kuendelea kuwasupport mkiwa katika uwanja wa Kaitaba?
Mimi nitawaomba mashabiki support wanaonyesha leo mechi ya Simba, ndio support waendelee kuonesha. Nadhani kila siku wakionyesha support kama hii tutakuwa tunaperform vizuri hapo.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Pala Kaitaba, leo mnapata ushindi mbele ya Simba, hii inaashiria nini?
Juzi nilipata bahati, kwa majina naitwa Ashraf Kazinja, ni mnazi na mshabiki wa timu ya Kagera Sugar. Juzi nilipata bahati ya kuongea na chombo cha habari kimoja, nikasema sasa hivi atakayegusa Kaitaba atapokea kipondo, na hili limezoeleka, limetokea leo kwa sababu juzi niliwaambia kwa Simba hii hatuna haja ya kulinda hata uwanja, kwa sababu imekuwepo kasumba kwamba wanasema mashabiki wa Kagera Sugar wanalinda uwanja, lakini kwa Simba hii tulisema hatuna haja ya kulinda uwanja. Lakini sasa tunaendelea kutoa salamu, tunaendelea kutoa salamu. Sasa hivi kwa yeyote yule ambaye atabahatika kugusa ndani ya uwanja wa Kaitaba anahakikisha pointi tatu zinabaki hapa hapa. Jukumu letu mashabiki, moja ni kuhakikisha timu yetu inapata hamasa jukwani ili waweze kupata morali ya kucheza uwanjani, kitu hicho ambacho tunaendelea kukifanya, lakini kuhakikisha mazingira yote yako salama wakati wakiwa uwanjani, vijana wetu wakiwa wanacheza. Sasa tunatoa shukurani kwa mashabiki waliojitokeza leo. Tunajua kama nilivyosema kwa wengi leo walikuja ni wapenzi wa timu, sio mashabiki wa mpira wala wapenzi wa mpira, lakini mashabiki wa mpira na wapenzi wa mpira tumekuwa wachache ambao matokeo yake tumeyapata akiwa ni mazuri leo. Sina la kuongea zaidi ya kusema nina furaha sana kwa sababu ninajivunia kuona timu yangu ya Kagera Sugar inaendelea kufanya vizuri, ukizingatia Tanzania hii, ukitoa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mbeya, Inabaki mikoa 9 tu ambayo inashuhudia ligi kuu NBC Tanzania bara. Sasa
Mnakwenda kucheza Azam Sports Federation na African Lyon, alafu mnarejea nyumbani kucheza na Coastal Union. Mipango yenu kama mashabiki kwa ajili ya kwenda na hii hamasa ambayo umeipata hii leo ikoje?
mkakati wetu ni ule ule. Huu moto tumeuwasha Mbeya City, tukaukoleza Dodoma. Leo tumewasha biashara.
Biashara Dodoma hapa.
Dodoma. Sasa hivi tuko hapa tunaendelea kuchochea. Kinachotokea mbele yetu sisi ni fainali kuanzia sasa. Lengo la FA tunatakiwa kufika mbele zaidi, kwa sababu sasa hivi ni hatua ya mtoano. Hatujali nani yuko nyumbani. Nadhani unaona performance yetu, mwalimu anajua kucheza na mfumo wa timu pinzani wanachezaji. Leo tumecheza sana mfumo wa kulinda. Tumeweka shambulizi moja, tumepata goli. Wakati watu wametengeneza mashambulizi ya 30 hawajapata goli. Sasa katika hii tunaongozana na timu yetu sisi mashabiki.
Kutokana na nafasi mliokuwepo na mliopo sasa hivi, komenti yenu kama mashabiki kwa kocha ikoje?
Sisi tunamtia moyo, tunamtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu amjalie afya, aweze kuitumikia timu yetu vizuri, na pia sio kwa kocha tu, hata kwa wachezaji.